Nchi za Ulaya zimependekeza kwamba nchi yoyote inayoisaidia nchi ya Urusi katika kununua bidhaa zake basi nayo itawekewa vikwazo. Sasa Ujerumani imezionya nchi za Umoja wa Ulaya EU juu ya kuweka vikwazo kwa Uchina. Hayo yanajiri wakati huu ambapo Ujerumani iliwahi kuongoza wito wa kutahadharisha dhidi ya kulenga China chini ya vikwazo vipya vya Umoja wa Ulaya kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, wakati wa mjadala wa kwanza kati ya nchi 27 za umoja huo kuhusu vikwazo vipya vilivyopendekezwa, vyanzo vitano vya diplomasia vilisema. EU wakati huu inajadili kifurushi chake cha 11 cha vikwazo kwa Urusi tangu ilipofanya uvamizi wake huko nchini Ukraine, ikimaanisha kuangazia wale wanaokwepa vikwazo vilivyopo kwa biashara. Afisa mkuu wa kambi hiyo alipendekeza kuorodheshwa kwa kampuni kadhaa za Kichina na kuanzisha utaratibu mpya ambao utafungua njia ya kizuizi kinachowezekana cha mauzo ya nje ya Umoja wa Ulaya katika siku zijazo kwa nchi ambazo zinakiukwa vikwazo. Sehemu hiyo ya mwisho iliibua wasiwasi wa Ujerumani kulingana na vyanzo. Nchi nyingine kadhaa pia zilizungumza juu ya hitaji la kuweka usawa kati ya kutekeleza vikwazo na kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia na biashara wa kimataifa, walisema. Italia iliunga mkono pendekezo la Ujerumani la kulenga makampuni ya kigeni badala ya nchi juu ya uepukaji wowote wa vikwazo, kulingana na vyanzo vinavyofahamu mjadala wa Jumatano uliofanyika bila milango. Wanadiplomasia hao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina siku ya Alhamis, na ujumbe wa kidiplomasia wa Ujerumani katika Umoja wa Ulaya ulikataa kutoa maoni yoyote juu ya kauli ya Ujerumani katika kuweka vikwazo dhidi ya Uchina ambayo inatajwa kuisaidia sana nchi ya Urusi, hasa ununuzi wa mafuta na kusaidia nchi hiyo kupanda ama kupata mapato ambayo yanasaidia nchi hiyo kuendelea na vita huko nchini Ukraine. Lakini pia ilitajwa baadhi ya makampuni yake kwamba yalikuwa yakiuza silaha za Urusi. Miongoni mwa maafisa na mwanadiplomasia wa sita Umoja wa Ulaya walisema umoja huo unapaswa pia kushinikiza makampuni yake ili kuepuka kukwepa. Nchi zote za Umoja wa Ulaya zinahitaji kukabiliana ili vikwazo vipya vitungwe, jambo ambalo linaweza kuchukua muda kutokana na maslahi tofauti na kile ambacho vyanzo vilisema kimsingi ni mbinu mpya inayohitaji kazi nyingi za kiufundi na ufafanuzi. Wajumbe wa nchi wanachama katika kitovu cha Umoja wa Ulaya Brussels na mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo wamekutana huko Stockholm na wanatarajiwa kujadili suala hilo siku ya Ijumaa, ingawa hakuna uamuzi wa mwisho unaotarajiwa wakati huo. Wakati baadhi ya matumaini ya kupatikana kwa makubaliano mwezi Mei, wengine wanataja mkutano wa kilele wa Juni 29 hadi 30 wa viongozi wa EU kama uwezekano zaidi. Vikwazo hivyo vipya vilivyopendekezwa pia vitawalenga watu wanaohusika katika kuhamisha kwa nguvu watoto wa Ukraine kwenda Urusi na kuharamisha usambazaji wa mafuta kupitia sehemu ya kaskazini ya bomba la Druzhba isipokuwa Kazakhstan, vyanzo vilisema. Aidha, vizuizi vipya vitaangazia kuwa meli za mafuta haziruhusiwi kupakia katika bahari kuu au kufikia bandari na vifuatiliaji vyao vya GPS vikiwa vimezimwa. Jaribio la kurudisha nyuma vikwazo dhidi ya ukiukwaji wa vikwazo vya G7 kwenye biashara ya mafuta ya Urusi, kulingana na vyanzo. Wakati wa majadiliano ya leo Jumatano, nchi nyingi zilikaribisha wazo la kuzuia zaidi usafirishaji wa bidhaa za EU kupitia Urusi na zingine ziliibua hitaji la kurekebisha kikomo cha mafuta cha G7, vyanzo vilisema. Kadhalika, nchi nyingi za magharibi zinajadili na zinaona hakuna haja ya kuiwekea vikwazo China, na wataalamu wa mambo wanasema kwamba pengine Ujerumani na baadhi ya nchi za Ulaya zinaona ni kutokana na kwamba kuiwekea vikwazo China ni kuzidi kuharibu uchumi wao, na hivyo wakaona hakuna namna yoyote isipokuwa kuweka vikwazo kwa makampuni hayo tu yanayoendelea kuuza bidhaa za Urusi. Lakini ikumbukwe China ndio muuzaji mkuu wa mafuta ya Urusi, na hivyo Ujerumani kukataa kwake kuuza mafuta ya Urusi ni kutokana na kile kinachotajwa kwamba nchi hiyo imekuwa na uhusiano mkubwa sana na China, na hata siku za hivi karibuni waziri wake wa mambo ya nje Annalena Baerbock alifanya ziara kuelekea huko China, na hata baadhi ya maafisa nchini Ufaransa nao pia walifanya ziara kama hiyo, na hapa anatajwa rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron ambaye alifanya ziara kuelekea nchini China. Na moja kati ya mambo yanayotajwa zaidi ni kwa ajili ya kuhusisha ama kuimarisha uhusiano wa nchi hizo katika diplomasia, lakini zaidi pia inatajwa ni katika kuboresha uchumi wa mataifa hayo baada ya kuonekana Marekani, mwendeshaji mkuu wa uchumi wa ulimwengu, anayumba kwa kiasi kikubwa, na inatajwa kwamba pengine China inaweza ikashika hatamu ama ikashika uchumi wa dunia katika siku zijazo, ikiwa tu Marekani itashindwa kulipa deni lake ambalo wakati huu pia linajadiliwa kwa kiasi kikubwa katika bunge la Congress huko nchini Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adam Hussein.